Viongozi wetu, tuwalinde viongozi wetu na sio kuwasema vibaya viongozi wetu, haitakusaidia. Hakuna kijana yeyote ambaye ni mkubwa zaidi ya wazee waliotutangulia. Chama cha Mapinduzi sote tunafahamu historia yake. Tumeanza huko nyuma na taa, tukaenda TANU na kadhalika. Sasa ni ajabu sana kuona kijana wa leo unasema mimi ninaweza, mimi ni kiongozi bora, mimi ni shupavu, wakati umezaliwa mwaka 90 na mwaka 2000. Wapo wazee wetu walioanza na enzi za TANU, wanaheshima na ni waadilifu wakubwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Tena ndio viongozi ambao wanalipa hata ada ya Chama cha Mapinduzi. Inashangaza leo kijana ambaye wewe ni mfu ndani ya Chama cha Mapinduzi, haujawahi hata lipa zaka toka umiliki kadi yako hiyo ya Chama cha Mapinduzi, alafu leo unasema mimi nitawapindua viongozi waliopo madarakani kwa kuwasema vibaya mtandaoni. Unajidanganya, unajisumbua, unajichosha na haitakusaidia. Na ndani ya Chama cha Mapinduzi unaharibu na kupotosha kabisa CV yako, kwa sababu kesho na kesho kutwa jina lako litapita mikononi mwetu. Sisi tunaotunza nyaraka na kumbukumbu tutakumbuka yale yote ambayo umeyafanya, na sisi tunatazama kama vioo kila sehemu, tunatazama kila mtu kitu anachokifanya. Kesho na kesho kutwa utaanza kulalamika Chama cha Mapinduzi kinatukata ovyo. Utakatwa kwa sababu ya tabia zako mwenyewe jinsi unavyoziendesha. Ni vyema tukaziishi kampeni zilizo safi, tukafanya kampeni za amani. Lengo sisi sote tunahitaji kupata kiongozi aliye bora, aliyefundwa na mwenye maadili ndani ya chama chetu. Nchi hii ina vyama vingi sana vilivyosajiliwa kama vyama vya kisiasa. Vipo vingine ambavyo hata majina yake hujawahi kuyajua. Kama unaona chama hiki kina viongozi ambao wewe huwataki, nenda kajiunge na vyama hivyo ambavyo hata majina yake hayajulikani. Hujazuiliwa na mtu yoyote. Lakini kama unaamini wewe ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, basi uko chini ya miongozo ya Chama cha Mapinduzi. Ni vyema ukaviishi. Na nitumie nafasi hii katika mkutano huu.